Yes, bwana, hii ni siku nyingine tena, ni day 4.
Ni sini moja tu.
Day 4 bado tunashuti.
Yaani hapo ni simu nyingine.
Tumechelewa kwa postia behind the scene kwa sababu Amili Kasim Muna ametufichia kamera ya behind.
Sini. Imefutika. Sio mbaya.
Amili mwenyewe ndio.
Kwa msijali, yani ndio mambo yanaendelea kama hivi mnavyoona. Chuma chuma, show show, hatulali mpaka mfanikiwe, hatulali mpaka muenjoy. Akuchi kuna kucha.
Huyu bwana naye.
Huyu bwana anaitwa bwana Mr. Chevu. Ukiona mambo hayajakaa sawa, huyu ndo kafuta sauti.
Kwa bahati mbaya.
Huyu.
Huyu ana mambo yake.
Hebu rekodi chake.
Huyu akili haya huyu.
Huyu ndo dereva wetu.
By the way, huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu ndo dereva wa kawaida.
Hebu dereva. Anaweza akafanya vitu vya ajabu vingine tukajua.
Mwanangu, kwanza Samahani, sijamtambulisha designer wangu.
Kubali.
Alionipendezesha. Samahani. Huyu bwana ndo kanifanya mimi niwake.
No. Nataka niigize kitu, njoo. Mimi ndo nimekaa hivi. Ndio tunaenda tukasikia hivi. Sasa utafanya hivi.
Haya.
Mama. Tena. Wewe. Mtoto. Tunaenda kuangalia. Vipi mtoto?
Gani?
Moyo kwako. Tena.
Kwa hiyo kazoea.
Ana.
Njoo.
Umeelewa?
Akisimama hapo vipi hapo? Bro. Akisimama hapa vipi? Hapo.
Huyu.
Eh, blaza.
Huyu jamaa ndo.
Eh. Hapo. Tamu.
Hivi. Vijana. Pazia, hamna namna ya kubadilisha na yenyewe. Pazia.
Yaani ashumu wewe ndo na tukio linakutokea wewe bwana wako. Utafanya hivi.
Twende, simama.
Juma, unaelekea wapi? Unaelekea wapi ile tambo?
Tafute kesi. Ah, aliweka MWAKYOMA.
Uliamua kuweka kwa huku si?
Juma, namjua.
Cheza humo.
Ah?
Cheza humo.
Itaishikia baba?
Hiyo ni tayari.
Sio.
Ukijisikia kuingia kazini.
Ile mtoto amani. Hey, yeah.
Tayari nishamshika.
Ah, kamera imempata mpiga picha.
Hiyo nayo shoot.
Hiyo light iko sawa? We, mbali.
Bado
Hapa zote mbili zinampiga huyu eh?
Good to go. Tuanzie kule. Second time.
From top, si ndio? Kuanzia mwanzo. Okay, poa, stand by. Si namba 59. Shoti ya Winnie. And JP. Action.
Oh, mtoto kashikilia. Ndio maana anatoka kwa edit. Ah, mtoto wewe. Ah, alafu mtoto mwenyewe nani? Maua. Ah, wewe mjinga, unachelewa kuja kuedit. Kumbe umeshikilia mzigo kule, maua. Kwenye Chap Chap Media.
Mimi naomba nipewe unani usika afu nicheze na
Nakwambiaje? Anachelewa kuja kufanya final ya Smile. Kumbe kwa Chap Chap Media anaosha vyombo.
Mimi siongei naye.
Na maua. Ah, mimi namsubiri.
Cameraman, yeye ndo editor.
Yeye mwenyewe yaani kila kitu nataka yeye. Ah. Chiki.
Yaani alimuona maua kakastiwa tu.
Oya, hili penzi kama la kihindi.
Ana muda mwingi huyu.
Nani?
Huyu.
Usipige busu, kapiga busu.
Nyendo yake
Wewe hii movie yenu mbona makofi busu. Makofi busu. Chap Chap Media ni makofi busu. Meneja. Meneja.
Rusha hapo.
Meneja, Chap Chap Media, makofi busu. Ah. Mtafika mbali. Mtafika mbali.
Cha maua peke yake acheni. Kipande cha maua na ule mjinga rusheni. Ndio nayo.
Haki ya Mungu.
Sema kwenye majungu.
Sio majungu. Kwanza kitu cha kwanza kilichoniuma kwenye huu movie, kumpiga meneja kibao.
Hiyo ulisema.
Hicho kitu kimeniuma sana. Kwa nini umempiga meneja kibao? Alafu kimeuma kile kibao nimekisikia kabisa. Kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu.
Wewe njoo Suzi.
Kipande kabisa hicho.
Suzi.
Usije nenda.
Wewe Suzi wewe. Amsikilize hadi yani afu taona.
Au shoot nenda.
Kwa mtu asiseme. Kwenye ukweli mtu asiseme sasa. Asiseme mtu.
Hii hapa mnene siku hizi imenenepa.
Kwamba
Yaani tutakachokifanya Suzi akiuliza siri naomba kumuuliza Adrian.
Nani movie yake?
ah. Eh.
Movie yake ubaba. Ni makofi busu mabusu.
Ai nakapenda mapenzi ya katoto kama malaya
Movie ya kwangu ya meneja.
Nisikilize.
sana.
Mimi nahitaji cast lakini niweke kwenye upande wa
Aliyevaa taulo nani hapa? Aliyevaa taulo nani hapa?
Ah, mimi si nilikuwa shoot hapa.
Si ndio malaya?
Adrian. Adrian, tuombe cast. Ila binafsi yangu nikae upande wa mabusu, sitaki makofi.
Tuombe cast. Mimi najua atanikasti tu. Ipo siku yake.
Unene nilionao unatosha. Umeshaipata mashavu.
Umeshaipata? Winnie? Umeshaipata siri?
Ipo siku yake ataniita.
Nakusikiza DOP. DOP.
Kile kiwa mkioni.
Sana, chukua ile sana.
Sasa nataka umeenda Zanzibar unatutesa sasa hivi.
Ah, sasa anakata kabisa na maana anataka achukue tu hivi. Hii hapa unaona kitafuno, unaweza ukachukua na mkono, unaona kama hivi na mkono ukatafuna, yaani sio unakatakata kabisa vipande vipande. Au wewe hata kipande kwenye kunywa chai lazima ukatakate hivi.
Mdada wa Buguruni huyo.
Kunywa niliwalifanya kitu gani?
Wa Buguruni.
Sasa reality hapa tatanua mdomo sana jamani.
Anakatakata kabisa sasa hivi hapa sio kwa kukatakata.
Sasa ikichukua hiyo lazima.
Au baba mimi naongopa.
Ah, hujaongopa.
Hujaongopa eh? Eh, hivi sio kwa kukatakata.
Ndio. Dada watemeke je?
Kwa mfano donati kama ile kweli jamani.
Eh, sio mpaka nauma.
Hapo najaribu kushare experience ya kitajiri.
Alienda Zanzibar ya China.
Unajua
Hajafika.
usipovizingatia movie inatoka. Oya, shoga yake mtu. Yuko wapi? Ah, udugu wako pisi.
Jicho analo.
Ah, we, hatari hilo.
Twende sound.
Lazima uzingatie diplomat code. Ah, mkaka wa TikTok.
Zipo zitakazoenda.
Aposti tu. Na hiyo anaizungumzia Facebook eh?
Leta wewe nawe unarekodi jamani.
Kwa hiyo nataka ili watu wakufollow ufanye nini?
Hamna tu, asifanye chochote, waje tu wanifollow basi.
Na wewe unawafanyia nini?
Ah, nitafanya kitu kizuri kutoka YouTube.
Unatakiwa uposti sana. Yaani kitu kizuri ni kuposti sana.
Ndio hivyo.
Sasa nikimwambia kwamba kuposti mfululizo na
Kwa siku hata mara 20, mara 15.
Sasa tatizo mimi sina followers jamani, mje mnifollow, natumia Suzana jina langu.
Kwani tuweke jina kamili tumekutuma.
Eh, ndio inavyotakiwa kule. Wewe weka jina lako fake afu uone.
Asiyejua maana usimwambie mahana.
Tena nikiambiwa kuna majitu mashenzi tena. Fanya tena ulivyofanya. Nimerekodi mimi nimefanyaje? Kwa nini ufanya kama saa 9? Nikulaze kitandani anjo. Twende. Twende twende ukalale baba huyu. Twende ukalale.
Kwenda saa 9 bwana tushuti.
Njoo
Kweli serious eh? Naona danika hapo. Saa 9 ya saa 8 dakika 42. Ah, umejiona?
Jamani. Shida gani?
Jicho.
Sound?
Okay. Ah, hao wawili hawapo.
Yes.
Unanielewa? Yaani mtu yuko hapa. Imagine mtu yuko hapa. Anaanza kuangalia kule hivi. Ile tu. Sitaki tena. Mimi nikipanda gari ya msoto naombeni mnifunge mikanda 20. Roho yangu inakuwa iko leani. Imagine mtu anasema tena. Ndio endelevu. Hapo leo sio kupangua. Leo umetoboa, umetoboa. Twende kwa shule. Yaani leo hajakwangua.
Kama watu wako serious. Hawataki masiala. Hapa ni taa tu.
Umeuza seti au bado?
Ameshauza.
Umetumia muda gani kuseti lighting?
Yangu hapa kuanzia hizi za ndani mpaka sasa hivi nimetumia kama nusu saa.
Sio dakika 40 mbali. Sema ukweli.
Kwa haraka haraka. Nusu saa, yaani dakika 40 kasoro dakika 10 tu hapo.
Ina maana tukiingia ndani lazima kuna marekebisho yatatokea.
Ah, twende ndani.
Mama yuko sawa, anaondoka zake. Mama anamaliza script kwa kusema kuna kitu nahisi hakiko sawa.
Uliza kama umeelewa.
No, wewe mmeelewa. Mmeelewa jamani?
Good to go.
Mnaoshuti mmeelewa?
Oh, mimi naweka hivi.
Action, unaondoka huko unakaa jikoni mpaka tukuite.
Hiyo inayo, hii inayo.
Au unataka ile scene?